Mtazamaji wa Rick Media, leo tuko hapa kwenye event ya Mahaba Full Charge na moja kati ya watu ambao wametokea usiku wa leo ni dada yetu Dida. Tunapiga story mbili tatu hapa hapa kupitia Rick Media. Sister, mambo?
Safi kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa, niko bien.
Umependeza sana kuanzia chini mpaka juu kwanza.
Nashukuru sana.
Nani ambaye amehusika, ni Dida Classic Wear au nani?
Ni sio Dida Classic. Mimi mwenyewe ni navalisha watu na duka, lakini leo nimeamua kwenda kwa mdada anaitwa Moza, ndio ambaye amenivalisha siku ya leo, yuko pale City Mall.
Moza.
Yes, anaitwa Moza.
Kwa upande wako Valentine ya tarehe 14 siku ya jana ilikuwa Valentine tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Ilikuwaje kwanza kwa upande wako?
Kwa upande wangu ilikuwa poa tu, yani kwamba sikuwa na vioma vya jioni, sikuwa na matatizo yoyote. Kwa mimi Valentine kwangu imepita poa tu.
Valentine wako ni nani?
Valentine wangu nitamtambulisha siku ya leo hapa, mtamuona.
Nitamtambulisha leo.
Baadaye.
Okay, lakini Dida, mwaka jana tumeshuhudia mara kadhaa umekuwa karibu na familia ya Diamond, lakini pia umekuwa karibia na Diamond.
Yeah.
Tulishuhudia mwaka juzi kama si mwaka jana mwanzoni ukitoka nao picnic ambako mlivaa nguo nyeupe na vitu vingine.
Yes.
Lakini pia mwaka jana wakati wa Valentine Zari alitumia alama nyeusi, ua jeusi kutangaza kuachana na Diamond Platnumz. Lakini mwaka huu kwenye Valentine tumeshuhudia Diamond akimtumia zawadi Tanasha ya maua ya chocolate na vitu vingine. Hii kwako inaashiria nini kwa Diamond ukizingatia wewe ni mtu karibu sana na Diamond?
Okay, mimi siwezi kusema mimi Diamond kama mdogo wangu. Nasema tena na tena. Siwezi kumchagulia mapenzi Diamond. Diamond ni mtu ambaye ana choice yake na ana chaguo lake. Alikuwa na Zari kama mimi nilivyokuwa na mahusiano yangu huko nyuma. Kiatu anachokivaa Diamond ndio yeye anaijua kinamtosha au kinampwaya. Umenielewa? Kwa sasa hatujui kwa nini kitu kimetokea kuwa hivi. Hata wewe vile vile inawezekana hata bwana Shemela hauko naye sasa hivi kwa sababu ya vitu tofauti tofauti vinatokea. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri kama yuko na Tanasha, tumsupport tu Tanasha aliyekuwa naye sasa hivi, ndio mapenzi yake sasa. Umeona, hatuwezi kumwambia kwamba asiwe naye, ndio mapenzi yake. Ndio mwanamke aliyemchagua. Ukipendi wewe mwenzio ndio kinampa raha.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini tuambie kapo gani ambayo unaipenda kwa hivi sasa, ukiitazama unaifurahia, lakini ukiitazama unahisi kuna kitu kitatokea?
Yeah, mimi kapo nayoipenda na natamani Diamond pia awepo na Tanasha, waoane, wafunge ndoa na napenda. Lakini vile vile napenda na Vikenzo na Real na Naika, yes, nawapenda sana. Yaani nawapenda kwa sababu watu ambao wana miaka 11 ya mapenzi na bado wako vizuri. Na vile vile nampenda Juma Jux pamoja na Vanessa, ingawa nilisikia wametetereka kidogo, lakini siamini hilo kwa sababu binadamu wanaongea. Ila natamani na wenyewe wawe hivyo. Alafu kapo nyingine naopenda ni kapo yangu mimi binafsi. Ya kwangu. Sijui itadumu au vipi. Yaani vyovyote vinaweza vikatokea.
Okay.
Yeah.
Ukisikiliza kipindi cha Dida mara nyingi unazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na wanawake pia na wanaume pia. Sasa hivi kuna issue nzima ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali hapa Tanzania kuhusiana na mastaa au wanawake kupendelea zaidi kuvaa vigodoro. Wewe kwa upande wako kama mwanamke kwa upande wako wewe kama mwanamke una comment gani kuhusiana na swala zima la uvaaji vigodoro?
Mimi nahisi mwanamke hujiamini. Hata kama una Motorola bapa, ndio Mwenyezi Mungu alokujalia, kwa sababu unapotaka kujiweka kigodoro upate kuonekana kwamba wewe una wowo. Huna wowo tayari wewe ndugu yangu umeenda mchomo kama bara ya Morogoro. Ndio tayari majaliwa yako. Kama umejaliwa kihips kidogo, hips don't lie watu wanasema. Ndio hips lako ulojaliwa. Sasa ndugu yangu uvae kigodoro, wengine vimepinda, kimeenda juu, kingine kimerudi chini kama ngoma ya mnanda, inahusu? Haihusu. Yaani wewe kubaliana na hicho, ndio Mwenyezi Mungu alivyokuumba, lakini unakiongezea kesho na kesho kutwa unakuwa na bwana wako. Alafu anakuja na kuona kwamba haya baby vua, unavua, unaanza kuvua, unaangalia jumba mbele. Kwa sababu gani? Jiachie mwanamke bwana. Watoke mwanamke ujiachie, au sio? Hivyo yani.